Sasa naomba nimkaribishe kijana mwenzenu mnayempenda ambaye yupo hapa, naye si mwingine.
Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea serikali ya awamu ya tano ambayo imetupia jicho au macho yake katika sekta binafsi na kutukumbuka sisi wamachinga, si ndio? Kwa kuunga juhudi za serikali mkono, lakini pia kuwakumbuka wanangu ambao wanajua kabisa riziki zetu kwa siku faida tunapata 2000, 3000, 4000. Nikasema basi jitahidi at least hata wanangu wa Kariakoo 200 tu wapate vitambulisho vya kufanya mishe zao fresh.